Nyapala katika kipindi changu kile cha huduma yangu. Leo tena tuko katika maeneo ya Malamba Mawili ambapo wanafungua mkutano au mikutano ya makambi ambayo inafanyika kila mwaka katika mtaa au makanisa mara moja. Nipo hapa leo na mzee wa kanisa kutoka kanisa la Msingwa ambao leo hapa sio mahali pao wanapoabudu kila siku, lakini wamekuja. Nataka tujue mzee kama mzee wa kanisa amejisikiaje kupata mwaliko au na ni namna gani ambavyo atakuwa wanahudumu leo. Mzee, karibu sana.
Asante sana.
Naomba nikutambue.
Naam, mimi ninaitwa George Kiangi, ni miongoni mwa wazee wa kanisa la Msingwa.
Hapa mlipo ni Malamba Mawili.
Naam.
Ni namna gani mmefanikiwa kufika hapa?
Ya, tunamshukuru Mungu sana. Mwaliko huu kwa kweli ulikuja ghafla, lakini pamoja na ghafla wake tuliuchukulia kama ambavyo neno linalosema kwamba tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Na kwa sababu tulijua ni kazi ya utume, ni kazi njema, basi tukajihimu kwa nia moja kwamba tuje tuwe sehemu ya baraka katika mikutano hii maalum, mikutano ya makambi.
Mzee, wewe uko sehemu ya kwaya?
Naam, mimi ni mwimbaji.
Unaimba sauti ngapi?
Ninaimba sauti ya nne.
Ah, okay. Na ni namna gani ambavyo leo mnategemea au mnategemea kupata nini leo katika mkutano huu, kwa sababu najua mmekutanishwa na kwaya tofauti tofauti?
Ya, mwimbaji mzuri ni mwimbaji anayejua kujifunza, lakini pia mwimbaji anayefahamu anafanya nini. Mimi kama mwimbaji ninaamini kabisa kwamba kupitia mikutano hii ya pekee ambayo iko hapa, kuna vitu nitakavyovipokea kama sehemu ya baraka kunisaidia katika huduma yangu, lakini pia kuna vitu ambavyo yumkini kupitia katika huduma yangu au huduma zetu waimbaji kwa jumla zitakuwa ni baraka kwa kusanyiko la watu wa Mungu leo.
Baada ya kupata hivyo ambavyo mtaviona, mnategemea kufanya nini kwenye kwaya yenu au kanisa lenu?
Ya, tunategemea kuimarisha huduma yetu kwa kadri inavyowezekana, maana Bwana ametuita kumtumikia katika huduma ya uimbaji. Na zaidi ya kwamba tunatumika ndani ya kanisa, lakini pia tumejikita pia kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya utume, maana Bwana ametuita kwamba tutoke na tuende kwa nguvu zake katika utumishi ambao tumeuchagua kutumikia.
Asante. Nimekumbuka umesema ni George Kiangi.
Naam.
Kuna binti moja niliwahi kuwa naye katika huduma yangu kipindi fulani katika makambi ya Msingwa, alijitambulisha kama Nancy George Kiangi.
Naam.
Ni mtoto wako?
Yule ni binti yangu.
Na akiwa binti yako, swala la kuimba huku, wewe ni mwimbaji na yeye ni mwimbaji, unaweza kanieleza kidogo?
Ya, kwa kweli bahati nzuri sana ninamshukuru Mungu kwamba familia yangu ni familia ambayo imepokea huduma hii ama karama hii ya uimbaji. Na kwa bahati iliyo nzuri ni kwamba familia yangu yote tuko ndani ya utumishi huu wa uimbaji ndani ya kanisa la Msingwa, ikimaanisha mke wangu pamoja na vijana wangu wote watatu tunatumika kama waimbaji, kama watumishi katika kazi ambayo tumechagua kuifanya ndani ya nyumba ya Bwana.
Nashukuru sana. Na kuna mategemeo yoyote ambayo mnayo kama familia kuwa nayo huduma ya muziki, ya huduma ya uimbaji katika nyumba yenu?
Ya, tunategemea kwamba kwa neema ya Bwana siku zijazo yumkini tukasonga mbele zaidi kuandaa nyimbo maalum za kifamilia na kuhakikisha kwamba tunaziweka ndani ya utaratibu mzuri, kwa maana kuzirekodi, lakini pia kuzirusha, kuzifanya kuwa sehemu ya baraka kwa watu wengine watakaozisikia.
Asante sana. Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Amina.
Ya, asante. Katika wakati mwingine tena niwatakie kila la heri.
Amina.
Na Mungu aendelee kuwabariki sana.
Amina sana. Amina sana.
Asante sana.
Asante.
Nenda kawaambie watu habari za Yesu, anaponya. Tena abariki. Habari za ulimwengu zaumiza mioyo, ni za Yesu tu zituponya